Karibu tena katika uchambuzi wa kitabu chetu cha The Confessions of an Economic Hitman katika sehemu hii ya sita, ambapo muuaji uchumi anarudi tena katika bara la Asia na mara hii anatua katika mji wa Riyadh nchini Saudi Arabia. John Perkins ana kazi gani imebakia katika bara hili la Asia? Andamana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi huu wa kitabu hiki pendwa cha The Confessions of an Economic Hitman. Itakumbukwa kwamba makampuni ya mafuta ya kimataifa yanayotoka katika mataifa ambayo yanazalisha mafuta zaidi duniani yaliona iko haja ya kuandaa mkakati wa kudhibiti ama kucontrol bei ya mafuta duniani, na jambo hilo likapelekea nchi ambazo zinazalisha mafuta zaidi duniani kuunda umoja ujulikanao kama OPEC, yani the Organization of the Petroleum Exporting Countries, mnamo mwaka 960. Sasa umoja huu wa OPEC ulianza kuichachafya Marekani, kwani mwaka 1973 kulitokea kikwazo kikubwa sana kwa Marekani juu ya shauri la mafuta, na sababu ya mkwamo na vikwazo hivyo vya mafuta ni pale ambapo Misri na Syria walikuwa wanaishambulia Israeli katika ile vita inayojulikana kwa jina la the Yom Kippur War. Sasa wakati ule baada ya Misri na Syria kuwa upande wa mataifa ya Kiarabu ambayo yalikuwa yanapigana na Israel, Marekani kama kawaida, jinsi ambavyo anampendelea mtoto wake last born Israel, akawa amempa support Israel. Kwa hiyo kitendo hicho cha Marekani kumsupport Israel kiliwachukiza sana mataifa ya Kiarabu, na hivi Saudi Arabia kwa kushirikiana na wanachama wengine wa OPEC wakaazimia kuiwekea vikwazo Marekani katika shauri la usafirishaji wa mafuta yao kwenda Marekani, swala ambalo lilikuwa linajulikana kama ni oil transport embargo. Sasa kikwazo hicho kilidumu kwa muda mfupi sana, lakini athari kwa Marekani ilikuwa ni kubwa kiasi cha kutovumilika tena, kwani bei ya mafuta ilipanda maradufu kutoka dola za Marekani 1.39 kwa pipa Januari mosi mwaka 1970 hadi kufikia dola za Kimarekani 8.32 kwa pipa ilipofika Januari mosi mwaka 1974. Lakini wataalamu wanazama ndani zaidi na kuleta data ambazo ziko clear zaidi kwamba mpaka kufikia Oktoba mwaka 1973 bei ya mafuta kwa Marekani ilikuwa ni dola 2.90 kwa pipa, lakini bei hiyo ikapaa kwa namna ya ajabu na kufikia dola 11.65 kwa pipa ilipofika Januari mwaka 974. Hekaheka hii ilimfanya Marekani awe bize kulinda kampuni za usambazaji mafuta za Marekani, jambo ambalo baadaye lililazimisha Marekani kwa sababu za kiuchumi, sio sababu za kirafiki ama utu, aitambue Saudi Arabia kama ni mshirika muhimu sana katika uchumi wake. Kwa Saudi Arabia, pesa walioipata kama nyongeza kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta ilikuwa ni baraka na neema kwao, wakanogewa na pesa. Ghafla imani thabiti ya Saudi Arabia ikachukuliwa nafasi na vitu, hasa pesa na anasa. Tamaa hii ya Saudi Arabia ikawa ni chanzo cha Marekani kupiga hodi kwa taifa hili lenye utajiri mkubwa wa mafuta, yani Saudi Arabia. Ni kama Wamarekani walipata pa kuanzia kuingilia. Marekani akaketi na Saudi Arabia na kumtaka achane na mambo ya vikwazo kwa Marekani juu ya ishu ya mafuta. Saudi Arabia akaingia kingi, akaelekea kibra na kuahidi kuwa kamwe hakutatokea tena mkwamo wa mafuta kama ule wa miaka 970 hadi 974. Hatimaye makubaliano haya ni kuundwa kwa ushirikiano wa kamisheni ya uchumi ya Marekani na Saudi Arabia uliojulikana kama JECO, yani Joint Economic Commission Records. Makubaliano haya hayakuwa kama yale ambayo tumeyazoea, ambapo nchi ambazo John Perkins anaenda basi anashawishi nchi hizo zikope fedha kutoka kwenye Benki ya Dunia sanjari na mashirika mengine ya kifedha ambayo ni washirika wa Marekani, ili kwa lengo la nchi hizo zishindwe kulipa madeni hayo na baadaye Marekani ziweze kuziingilia na kupora mali na kuwatengeneza kuwa vibaraka wao. Jambo hilo halikuwa hivyo katika Saudi Arabia. Dili la Marekani kwa Saudi Arabia lilikuwaje? Lilikuwa kwamba Saudi Arabia atumie pesa zake, asikopeshwe na Benki ya Dunia na wala mashirika mengine ambayo ni washirika wa Marekani, lakini Saudi Arabia anapaswa kuhakikisha anatumia makampuni ya Marekani katika kujenga miundombinu ya nchi yake. Marekani pia walitaka Saudi Arabia kutoa garanti kuwa hawatapandisha bei ya mafuta kufikia bei ambayo Marekani na washirika wake hawatoiridhia. Wazo hili la Marekani lilitokana na ukweli kwamba Saudi Arabia ina mafuta ya kutosha sana. Hata ikitokea nchi wanachama wa OPEC wakaiwekea vikwazo Marekani, bado Saudi Arabia pekee anatosha kuwapatia mafuta na uchumi wa Marekani ukaendelea kuwa salama na kunawiri.
Malipo ya garanti hiyo ya Saudi Arabia kwa Marekani ni kwamba Marekani atahakikisha anatoa sapoti ya kisiasa na kijeshi ili kuhakikisha familia ya kifalme ya Saudi Arabia inaendelea kusalia madarakani milele na milele. Malipo haya ya Marekani yalikuja na sharti kwamba Saudi Arabia anunue amana za serikali ya Marekani kwa pesa zao za mafuta, na kwamba faida itakayopatikana kwenye uwekezaji katika amana hizo ndizo zitumike kuzilipa kampuni za Marekani ambazo zitakuwa Saudi Arabia, kuhakikisha Saudi Arabia inakuwa ni nchi ya kisasa yenye nguvu kiviwanda na miundombinu. Bwana John Perkins alikuwa kwenye mashauriano hayo katika hatua ya awali kabisa. Kazi yake kuu John Perkins ni ile ile ya kuandaa makadirio ya ukuaji wa kiuchumi sanjari na nini kitatokea kwa Saudi Arabia endapo itawekeza fedha zake nyingi kwenye miradi hiyo ya ujenzi, lakini pia alichora ramani nzima ya namna gani pesa hizo zinapaswa kutumika. John Perkins aliambiwa kwamba sio tu kazi yake hii itailetea kampuni ya Main faida kubwa, lakini pia itaimarisha usalama wa Marekani. John Perkins hapa alipewa na sababu ya kizalendo ambayo italinda pia usalama wa shangazi zake huko Hanover, ambako John Perkins ndiko amezaliwa.
New Hampshire.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba kazi hii ya John Perkins kwa Saudi Arabia haikuwa kama ile tuliyoizoea ya kuhakikisha Saudi Arabia anakopa na kuwa na madeni makubwa kwa Benki ya Dunia na taasisi za kifedha nyingine ambazo ni washirika wa Marekani. Bali kwa Saudi Arabia kazi kubwa ya John Perkins ilikuwa ni kuhakikisha kwamba pesa nyingi wanazozipata Saudi Arabia kwa kuuza mafuta yao, lakini vile kutokana na zile amana ambazo wao wamewekeza katika makampuni ya Marekani, pesa hizo zinatafuta na kupata njia ya kurudi tena Marekani. Hawa jamaa wana akili sana. Hapo ndipo Main na makampuni mengine ya Marekani yalipopata kufuzu kuwa ni njia za kuzirudisha dola zao walizonunulia mafuta. Ilitumika akili kubwa sana hapa kwa kampuni za Marekani kuishawishi Saudi Arabia juu ya umuhimu na faida za kuibadilisha nchi yao na kuwa nchi ya kisasa. Dili hili litaifanya Saudi Arabia itegemee zaidi mashirika ya Marekani, huku pia mashirika hayo yakizidi kunawirika na kutajirika. Katika kutekeleza jukumu hilo tamu na muhimu kwa Marekani, John Perkins alikutana na mtu muhimu katika familia ya kifalme ya Saudi Arabia. Mtu huyo anatambulika kwa jina la Prince W. John Perkins alimshawishi Prince W kwa kumweleza kuwa miradi hiyo itainufaisha nchi ya Saudi Arabia, lakini pia Prince W naye atanufaika binafsi kifedha. Prince W aliyependa kujiita Wahabi hakutaka kabisa mambo haya ya Wamarekani yaendelee nchini kwake. Alimwambia John Perkins kwamba ameshanusa kila kitu ambacho Marekani wanataka kuifanyia Saudi Arabia na kwamba Saudi Arabia haiko tayari kuona watu wake wakibatizwa kwa hila za Marekani. John Perkins aliona ugumu uliopo, kwani mtu muhimu wa kupaka girisi dili hili analeta ngumu. Changamoto mojawapo ya Prince W ni mtu aliyependa sana ngono. Kwa hiyo hapa tunaona John Perkins anakutana na mtu muhimu sana, mtu mwenye ushawishi anayetambulika kwa jina la Prince W. Na Prince W ameshanusa kwamba mkakati wa Marekani, yeye aliona kwamba ni mkakati wa kidini, kwamba Marekani wanataka kwenda kuifanya Riyadh ama taifa la Saudi Arabia kuwa ni taifa la Kikristo kama ambavyo wamisionari walivyofanya katika karne nyingi zilizopita. Kwa hiyo Prince W akasema hayuko tayari kabisa kushirikiana na Marekani katika dili lolote lile. Lakini ishu moja ambayo ilikuwa ni changamoto kwa Prince W ni kwamba alikuwa anapenda pisikali. Tuwe makini sana kwenye maisha juu ya swala hili. Kwa hiyo John Perkins, kwa kuwa mwanauchumi mashuhuri na aliyebobea katika kuwa uchumi, alijua mbinu hii ya kufahamu ni kitu gani mtu anakitaka, na kwa kuyatumia matamanio hayo aweze kumshawishi mtu huyo kutimiza malengo yake. Nini kilitokea? Andamana nami. John Perkins aliposhtukia hili akaona isiwe tabu, akamtafutia pisikali alijulikana kwa jina la Sally, binti mrembo aliye tayari kuchepuka kwa ajili ya pesa, licha kwamba mume wake alikuwa ni rubani wa ndege. Kwa hiyo Prince W akiwa Boston kukutana na Johnny Perkins, ndipo Johnny Perkins alipomshawishi Prince W kwa kumtafutia binti huyo mrembo sana ambaye alikuwa kahaba ambaye yupo katika ndoa yake. Prince W akaona raha sana kuona binti mrembo vile, binti ambaye alikuwa tayari kutumika kwa ajili ya fedha, binti ambaye hakujali ndoa yake. Na hii ilimwongezea Johnny Perkins uaminifu mkubwa kwa Prince W. Patia picha, unampata rafiki anayekupatia pisi kali.
Hata wewe usingechomoka. Na hatimaye Prince W akaelekea kulainika hivi na kuweza kuliwezesha dili hili la makampuni ya Marekani kuingia dili na Saudi Arabia kwa ajili ya ujenzi wa kuifanya nchi ya Saudi Arabia kuwa nchi ya kisasa. Na hatimaye dili lote likakubaliwa na kusainiwa mkataba kati ya nyumba ya mfalme na kampuni ya Main. Na hapo Main akaingia na Saudi Arabia, moja ya mikataba mitamu sana kwa Marekani. Mkataba huo ulisimamiwa na idara ya hazina ya Marekani. Hakika dili hili likageuza Saudi Arabia kuwa ni nchi ya kisasa ghafla, na huo ukawa ni mwanzo wa mahusiano mazuri kati ya nyumba ya mfalme ya Saudi Arabia, familia ya kitajiri ya Bin Laden na familia ya Bush. Zaidi ya hayo yote, na kwa jambo lililoleta madhara makubwa zaidi baadaye, ilikuwa ni pale ambapo Saudi Arabia iliruhusiwa na Marekani katika kufadhili ugaidi wa kimataifa. Marekani haikuficha hamu yake ya kutaka ukoo wa Saudi Arabia kufadhili vita vya Osama bin Laden vya Afghanistan dhidi ya Umoja wa Kisoviet katika miaka ya 1980, na Riyadh pamoja na Washington zilichangia takriban dola za Marekani bilioni 3.5 kwa mujahidini hao wa Kishia. Kwa hiyo tunaona hapa Marekani tayari ameshakuwa rafiki wa kudumu wa Saudi Arabia kwa ajili ya kulinda uchumi wake, hasa katika swala zima la mafuta, na makampuni ya Marekani yanafanya kazi katika taifa la Riyadh, na fedha za mafuta ambazo Saudi Arabia imewekeza katika amana za Marekani zinarudi tena katika taifa la Marekani. Katika urafiki huo, Saudi Arabia anaamua yeye kufadhili ugaidi kwa kuisapoti Al-Qaeda iliyokuwa chini ya Osama bin Laden, wakati huo Al-Qaeda ikipambana na Umoja wa Sovieti miaka ya 980. Je, Marekani akaamua kuwa upande upi sasa? Agombane na Saudi Arabia au aisapoti? Kwa namna yoyote ile, hakuwa na namna. Marekani aliangalia ana faida zaidi kama atairuhusu Saudi Arabia iendelee na kazi yake hiyo ya kufadhili hawa mujahidini ambao walikuwa wanapigana na Umoja wa Kisovieti. Lakini vile unaweza kukumbuka kwamba wakati huo pia Marekani ilikuwa na faida pale ambapo Wasoviet wanapata kashikashi ya kiuchumi, Marekani alikuwa ananawili. Kwa hiyo kwa sababu za kiuchumi, Marekani akajikuta amemruhusu Saudi Arabia kuyafanya hayo. Hata hivyo, ushirika wa Marekani na Saudi Arabia ulienda mbali zaidi ya hapo. Mwisho wa mwaka 2003, jarida la US News and World Report lilifanya utafiti wa kina ulioitwa The Saudi Connection. Jarida hilo lilichunguza maelfu ya kurasa za rekodi za mahakama, ripoti za kijasusi za Marekani na zile za kigeni, pamoja na nyaraka nyingine mbalimbali, na kuwahoji maofisa kadhaa wa serikali na wataalamu wa ugaidi na Mashariki ya Kati. Matokeo yake ni pamoja na haya yafuatayo. Ushahidi ulikuwa wazi. Saudi Arabia, mshirika wa muda mrefu wa Marekani na nchi inayozalisha mafuta kwa wingi zaidi duniani, kwa namna fulani ilikuwa kama vile afisa mmoja wa idara ya hazina ya Marekani alivyoeleza kuwa kitovu cha ufadhili wa ugaidi. Kuanzia mwishoni mwa miaka 980, baada ya mishtuko miwili, yaani mapinduzi yaliyotokea Irani na vita dhidi ya Sovieti nchini Afghanistan, mashirika ya misaada ya Saudi Arabia yalikuwa chanzo kikuu cha fedha kwa harakati za jihadi zilizokuwa zikikua kwa kasi dhidi ya umoja huu wa Soviet. Katika takriban nchi 20 hivi, pesa hizo zilitumika kuendesha kambi za mafunzo ya kijeshi, kununua silaha na kuajiri wanachama wapya. Ukarimu wa Saudi Arabia uliwahimiza maafisa wa Marekani kupuuza hali hiyo. Baadhi ya maafisa wa zamani wa kijasusi wanaweka wazi. Mabilioni ya dola za Kimarekani yalimiminikia kwenye mikataba, ruzuku na mishahara minono ya maafisa wa zamani wa Marekani waliowahi kushughulika na Wasaudi, mabalozi, wakuu wa vituo vya CIA, hata makatibu wa baraza la mawaziri. Udukuzi wa kielektroniki ulibaini mazungumzo yaliyowahusisha wanachama wa familia ya kifalme katika kuunga mkono si tu Al-Qaeda lakini pia makundi mengine ya kigaidi. Baada ya mashambulizi ya mwaka 2011 kwenye kituo cha biashara duniani na Pentagon, ushahidi zaidi ulijitokeza kuhusu uhusiano asili kati ya Washington na Riyadh. Mnamo Oktoba 2013, jarida la Vanity Fair lilifichua taarifa ambazo hazikuwahi kutolewa hadharani hapo awali katika ripoti ya kina iliyoitwa Saving the Sauds. Ripoti hiyo ilidokeza kuhusu uhusiano uliopo kati ya familia ya Bush, ukoo wa Saudi na familia ya kitajiri ya Bin Laden.
John Perkins anasema kwamba kwake yeye ripoti hiyo haikumshangaza hata kidogo. Namnukuu, "Nilijua kwamba uhusiano huo ulianza wakati wa mradi wa SAMA, yani Saudi Arabia Money Laundering Affairs, yani mchezo wa utakatishaji fedha wa Saudi Arabia ulioanza mwaka 1974. Ni katika wakati huo ambapo George Bush alikuwa balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa kuanzia mwaka 1971 hadi 1973 na kisha kama mkuu wa CIA kuanzia mwaka 1976 hadi 1977. Naendelea kumnukuu. Kilichonishangaza ni ukweli kwamba habari hizo hatimaye zilifika kwenye vyombo vya habari. Vanity Fair imetoboa tu siri. Familia ya Bush na ukoo wa kifalme wa Saudi Arabia ni nasaba mbili zenye nguvu zaidi duniani. Zimekuwa na uhusiano wa karibu wa kibinafsi, kibiashara na kisiasa kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Katika sekta binafsi, Wasaudia waliunga mkono Hackett Energy, kampuni ya mafuta iliyokuwa ikihangaika kufilisika, ambayo George W. Bush alikuwa mwekezaji. Hivi karibuni zaidi, rais wa zamani George Bush na mshirika wake wa muda mrefu, waziri wa zamani wa mambo ya nje ya Marekani Bwana James A. Baker watatu, wameonekana mbele ya Wasaudia katika mikutano ya kuchangisha fedha kwa ajili ya Kering Group, kampuni binafsi kubwa zaidi duniani ya uwekezaji. Sasa kampuni hii ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 15.53, lakini vile ina dola za Kimarekani bilioni 435 AUM, yani Assets Under Management, yani amana ambazo wanazisimamia na kuzimanage kwa niaba ya wawekezaji wao. Hadi leo hii rais wa zamani wa Marekani George Bush anaendelea kuhudumu kama mshauri mkuu wa kampuni hiyo ambayo wawekezaji wake wanadaiwa kujumuishwa Msaudia anayetuhumiwa kuwa na uhusiano mkubwa sana na vikundi mbalimbali vya kigaidi duniani. Siku chache tu baada ya tukio la 9/11, Wasaudia matajiri wakiwemo wanachama wa familia tajiri ya Bin Laden walipelekwa nje ya Marekani kwa ndege binafsi. Hakuna mtu atakayekiri hadharani kutoa ruhusa kwa safari hizo na abiria hawakuhojiwa kabisa. Je, uhusiano wa muda mrefu wa familia ya Bushi na Wasaudia ulisaidia kufanikisha jambo hili? Mimi sijui, anamalizia John Perkins.